Kwenye maombi.
Amen.
Tuwe watu wa maombi. Kunja magoti, omba. Ingia kwenye gari lako, omba. Kuna watu ambao wanapomaliza kazi, sisi ambao tunafanya usiku, ni haraka haraka ya ule mgari bila hata kuomba. Hapana, omba hata sekundi moja mbele ya kuingia kwenye barabara, kwa sababu shetani anawinda winda. Tunapotoka hapa kufika kwenye mlango, shetani tutamkuta. Tutamkuta shetani hapo nje. Anaweza kuwa hata katikati yetu shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kitu gani ambacho kinaweza kutusaidia ni kuwa watu wa maombi. Tuwe watu wa kuomba sana.
Amen, amen. Amen, amen, amen.
Tuombe sana. Kanisa ni lazima lisimame kwenye maombi. Mkristo ni lazima asimame kwenye maombi. Hata kwenye dushe unapooga maji, mbele ya kuanza kuoga, omba. Shetani yuko pale anatega. Ukianguka kwenye dushe hautapona. Bwana Yesu atusaidie. Hata kwenye choo omba.
Amen.
Si mpaka utoe sauti. Kuna maombi ya moyo ambayo inakusaidia. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Mungu asiakiwe, usione aseme ni mzaa. Shetani anaendelea kutega, na sisi tuwe macho, tukeshe kwa maombi. Kata hata maneno mawili mbele ya kufanya jambo fulani, itakusaidia. Mbele ya kuingia kwenye kazi, unataka kufungua kompyuta, omba.
Amen. Yes.
Hata kwenye kompyuta shetani iko, kwenye simu yako shetani iko, kwenye nguo shetani iko, kwenye vyakula ambavyo unaviemea, kwenye hizi soko na kroga shetani iko ndani. Kitu cha kufanya ni kuwa mtu wa maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe zaidi.
Amen.
Wapendwa, tusidanganyike, tusimame na Yesu.
Amen.
Chochote ambacho tunachokifanya, kuna mkono wa shetani pia, na ni lazima tuombe kwa kumkemea, kwa kuosha na damu ya Yesu Kristo. Na hiyo ndio maisha ya nini?
Hallelujah.
Maisha ya nguvu, maisha ya ushindi.
Amen, amen. Amen, amen.
Maisha yetu ya ushindi ni pale ambapo tunaposimama kwenye maombi.
Yes.
Pale nyike, tusimame na Yesu. Chochote ambacho tunachokifanya, kuna mkono wa shetani pia, na ni lazima tuombe kwa kumkemea, kwa kuosha na damu ya Yesu Kristo. Na hiyo ndio maisha ya nini?
Hallelujah.
Maisha ya nguvu, maisha ya ushindi.
Amen, amen. Amen, amen.
Maisha yetu ya ushindi ni pale ambapo tunaposimama kwenye maombi.
Yes.
Pale ambapo tunasimama kwenye maombi, hata maombi kwenye chumba chako inatosha, inatosha. Simama kwa maombi na Mungu atakusikia, na Mungu atakulinda, na Mungu atategua mitego ya Ibilisi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kuna jambo la muhimu katika Ukristo kama vile kuomba. Vifua vyetu vijae maombi, vifua vijae maombi. Hata tukiwa wadhaifu, hatujiwezi tena, kama sisi ni watu wa maombi. Yale maombi ambayo unaendelea kuyaomba ni kama vile unatia ni akiba, yatakusaidia wakati hautakuwa unajiweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.